Hata vazi lililotiwa uchafu na mwili baraka.
Hata vazi iliyotiwa uchafu na mwili baraka.
Baraka. Yeye awezaye kuwalinda nyinyi msijikwae
Yeye awezaye kuwalinda nyinyi msijikwae. Nani anaweza? Ni Kristo. Yeye awezaye kuwalinda na msijikwae. Kwa sababu gani?
na kuwasimamisha mbele
Na kuwasimamisha
ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu.
mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kubwa. Bwana asifiwe. Hivyo anaweza kukulinda wewe na kukuhifadhi bila mawaa na kusimamisha katika kiti chake cha uzima wa milele. Bwana asifiwe. Hivyo wewe mtoto unashindwa, hivyo wewe kijana unashindwa, hivyo wewe mzee unashindwa na mama, kwa sababu hujafanya nini? Haujamtazamia. Kwa nguvu zangu sitaweza. Ndivyo niliwaambia katika Waefeso, ilikuwa ni 4:20, inasema aje? Yaani soma hilo andiko. Hivyo wewe mwenyewe jisalimishe kwake Yesu Kristo, kwa sababu yeye alitoa nafsi yake akakufa kwa sababu ya dhambi zetu, ili sisi sote atupatanishe, ili sisi sote atuhesabie haki, ili sisi sote tukie katika uzima wa milele, ili sisi sote tuwe washindi dhidi ya dhambi ya yule mwovu shetani. Nimefika pale msomaji wangu.
Ephesians 4:20.
Sijui umenipea dakika ngapi mwalimu? Dakika yangu ikifika, wewe budi nipigie kengele.
Bali ninyi
Bali nyinyi sivyo mlivyojifunza Kristo.
sivyo mlivyojifunza Kristo.
4:20.
Yes.
Na soma 21.
Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu.
Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Imeishia hapo. Soma 20. Soma 20 hapo mahali ulikuwa. 4.
Bali ninyi sivyo mlivyojifunza.
Mbali ninyi sio hivyo mlivyojifunza Kristo. Fungu hilo kwa nini linanitoroka? Enda katika kitabu cha Waibrania. Enda Waibrania 9:22.
9:22.
Inasema aje?
Biblia inasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu
Na iseme. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
hakuna ondoleo. Kafara ya Kristo huondoa dhambi.
Kafara ya Kristo huondoa dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo zile kafara asikuwa zinaondoa dhambi, lakini kafara ya Yesu Kristo iliondoa dhambi. Mimi sijui uliye hapa, mtoto na kijana, basi kuna dhambi imebaki kwa sababu aliziondoa. Sasa ukienda nyumbani ukiulizwa ulisoma nini? Kristo alikufa kwa sababu gani? Kitu ya kwanza alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Kitu ya pili, ili aondoe dhambi ya ulimwengu. Na kitu ya tatu, ili mwanadamu yote ampatanishe. Na zaidi ya yote amhesabie haki bure. Sio kwa kazi yoyote umetenda, lakini ni kwa neema katika Yesu Kristo. Fundisho rahisi tu. Lakini sasa akirudi mara ya pili, kwa wale wote wanaomtazamia atarudi bila dhambi. Sasa langu na lako, je, tufanye lipi? Anasema ya kwamba wale wamtazamio atawasimamisha na ataweza kuwalinda, awahifadhi wasijikwae na wasikuwe na mawaa mpaka wakati wa kuja kwake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nisomee Warumi 6:23. Warumi 6:23. Watu wengi hupotoza andiko hilo. Soma 23.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hivyo wewe ukitenda dhambi na umeokolewa kutoka dhambi, wewe utapata mauti. Lakini wewe ukimtazamia Kristo na ujisalimishe kwake, Kwa neema yake utapata uzima wa milele. Lakini wewe unazidi kusema sisi ni wenye dhambi. Warumi 3 anzia 23.
3:23.
Nitamalizia hapo tu.
Hey, Biblia inanena kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Inanena kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Soma 27. Hapo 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 hapo.
27. Ku wapi? Ku wapi?
Ku wapi basi kujisifu
Basi kujisifu kumefungiwa nje.
Kumefungiwa nje.
Kwa sheria ya namna gani?
Kwa sheria ya namna gani?
Kwa sheria ya matendo.
Kwa sheria ya matendo. Nasoma Romans 3 verse
27.
Soma 25.
25.
Inasema aje?
Ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho
Ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwetu kwa njia ya amani
kwa njia ya amani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia
katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kusiachilia
katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa.
katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilivyotangulia kufanywa. Bwana asifiwe. Ni wapi sasa Romans 3:23 nasema bado sisi tunaendelea kuwa wenye dhambi? Anasema yeye alizitangua dhambi gani? Zote zilizokwisha kufanya nini? Kufanywa. Bwana asifiwe. Sasa sema mimi ni mtenda dhambi, na ile dhambi inakusumbua wewe, endelea kukaa huko upate mauti. Neema na pendo langu liwe juu yenu nyinyi nyote. Mungu na Baba, tunashukuru kwa minajili umenena nasi. Zidi kuzungumza nasi. Neno hili likolee na likuwe la msaada katika maisha yetu, na lituandae kwa ajili ya milele. Tunaomba machache kupitia kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen.